Kwa cha kwanza tunachosema ni kwamba msongo huo unagusa eneo la mwili. Kwa majina naitwa Isaac Lema, ni msaikolojia tiba kutoka Idara ya Afya na Magonjwa ya Akili Muhimbili, lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Wataalamu wa Afya ya Akili Tanzania. Na leo hii tunazungumzia umuhimu wa afya ya akili, lakini si kwa kila mwananchi tu, lakini pia pamoja na kwa yeyote ambaye alishawahi kugundulika kuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tunapozungumzia afya ya akili ni kuwakumbusha tu ya kwamba kuna umuhimu wa kuchunguza afya ya akili kama ilivyo kuchunguza afya ya mwili. Na tunapozungumzia afya ya akili ni sawasawa pia kama tunavyozungumza afya ya mwili, na maana yake ni kwamba ni ile hali ya ustawi ambapo mtu anatambua uwezo alionao, anaweza kuendana na msongo wa kila siku wa maisha na ana uwezo wa kufanya kazi na kuchangia kitu kwenye jamii. Kwa hiyo tunapokuwa katika hali ya ustawi wa kuelewa uwezo tulionao, basi inatujengea sisi nguvu ya kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwepo pia msongo wa mawazo, lakini pia kufanya kazi zetu za kila siku na kuchangia kitu kwenye jamii. Sasa tunapozungumzia umuhimu wa afya ya akili, afya ya akili ni muhimu sana kwa sababu inatusaidia kufurahia maisha, ya kwamba inatupa uwezo wa kufurahia maisha. Hatuwezi kufurahia maisha tunapokabiliwa na matatizo na changamoto mbalimbali na kushindwa kuzitatua. Lakini tunapokuwa tunatatua na kusonga mbele na kuweza kujua kwamba kuna tofauti kati ya matatizo na binadamu, basi inatupa nafasi ya kuweza kuyafurahia maisha kwenye viwango tofauti. Lakini pia afya ya akili inatuwezesha katika kuleta ile uwiano wa kazi na maisha ya kawaida au uwiano wa vipengele mbalimbali vya maisha. Kwamba kama nimetambuliwa kuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa mfano kuwa na matatizo ya moyo, kuwa na matatizo ya sukari, hayo yote napojua ile tafsiri ninayoipata kutokana na kuwa na huo ugonjwa, ina maana inapokosa kunisababishia mimi msongo nikaweza kuendana na ile hali, naweza kuyafurahia maisha zaidi, lakini pia nina uwezo wa kuwa na uwiano wa kuweza kuwa na uwiano na kutoa vipaumbele kwenye vitu ambavyo kila siku kwenye maisha ni muhimu. Kwa mfano, nina uwezo wa kutoa kipaumbele katika eneo la mazoezi, nikajikuta kwamba nafanya mazoezi, lakini naweza kunipa pia nafasi ya kuweza kuangalia namna ninavyokula chakula changu na kuzingatia tabia na mwenendo, kwa sababu swala la tabia na mwenendo ni swala la afya ya akili. Lakini umuhimu mwingine wa afya ya akili inatusaidia katika kujenga uthabiti, ya kwamba tunafahamu kabisa kwamba kuna hali fulani katika maisha ukishaipitia na ukaweza kukabiliana nayo vizuri au kuendana na ile hali, hata itakapotokea tena utajikuta kwamba ile hali haikupi mshangao wala haikupi changamoto kama ilivyokuwa mwanzoni, kwa sababu tayari umepiga hatua. Kwa hiyo tunapokuwa kwa mfano tunakabiliwa na hali ya kuelezwa taarifa hasi katika maisha, inawezekana ndo umeenda hospitali, daktari akagundua kwamba unakabiliwa na tatizo fulani, inawezekana ikawa tatizo la magonjwa ya moyo, saratani au nini. Ile hali tu ya kuambiwa lile tatizo, ina maana kwamba kama mimi afya yangu ya akili iko vizuri, nina uwezo wa kujua kwamba kumbe kuna ugonjwa wa namna hii na napaswa kuzingatia nini, yale yaliyoko kwenye uwezo wangu kuyafanya na yale ambayo yako nje ya uwezo wangu kuyafanya ni yapi. Kwa mfano, hata tulipopata taarifa kwamba kuna uviko 19, ina maana na mimi tayari nimewahi kugundulika na ugonjwa wa moyo, ina maana tayari inaanza kunisaidia kwamba katika hili swala la uviko 19, yale yaliyoko kwenye uwezo wangu ni yapi, labda ni kuvaa maski au ni kunawa mikono na kuhakikisha kwamba ninakaa mbali kwa umbali uliokuwa umeshauriwa. Lakini nikianza kufikiria sasa itakuwaje na tayari nina ugonjwa wa moyo, nina tatizo la shinikizo la damu, sasa itakuwaje mimi si ndo nitakufa? Tayari pale ninaonekana msongo umenikabili na nimeshindwa kutawala msongo wangu, kwa ile hata ile hali ya ugonjwa au dalili zile za ugonjwa zinaendelea kuwa katika hali ya hatari zaidi au zinaongezeka kuliko ambavyo ninapokuwa nina uwezo wa kukabiliana na msongo. Lakini umuhimu mwingine pia ni kunisaidia katika kufuasi wa matibabu, ya kwamba ninaweza kufuatilia matibabu yangu, naweza kutumia dawa zangu ipasavyo, kwa sababu lile jambo nimekubaliana navyo na ninajua yaliyoko ndani ya uwezo wangu ni yapi, yaliyoko nje ya uwezo wangu ni upi, na yale yaliyoko ndani ya uwezo wangu ninapoyazingatia, basi yanazidisha kudumisha ile afya yangu na kunijengea uthabiti zaidi. Kwa hiyo ukiangalia, ina maana afya ya akili inanisaidia katika yale maamuzi ninayoyafanya, namna ninavyofikiria na namna ninavyotenda kila itwapo leo ili kuendea. Lakini pia nikifahamu ya kwamba yapo magonjwa ya akili yanayoweza kujitokeza hata pale ninapokuwa nimetambuliwa kuwa na ugonjwa wa mwili, basi ina maana afya yangu ya akili inanisaidia, inakuwa ni kinga dhidi ya mimi kupata magonjwa ya akili yanayotokana na ile hali ya kupata magonjwa ya mwili. Kwa mfano, ninaweza nikaambiwa kwamba nina tatizo la shinikizo la damu na nikaanza kujiuliza hili tatizo limetokeaje, imekuwaje ni mimi tu? Mbona kwenye familia yetu hamna mtu mwenye tatizo kama hilo? Mbona linanitokea mimi kwenye umri huu? Sasa yale yote yananipa maswali ya kwa nini ambayo yananiongezea msongo ambao unaniweka kwenye hali ya hatari ya kuona kwamba hata sasa kupata magonjwa ya wasiwasi na kupata magonjwa ya sonona ambayo tunasema ni ile hali ya kushuka kwa hisia ambako unakuwa kwenye vipindi vya huzuni inayotokea mara kwa mara karibia kila siku zaidi ya majuma mawili, ikiambatana na kuwa na mawazo hasi na ile hali ya kutokujichanganya au kujumuika na watu wengine. Kwa hiyo nikiangalia hile inaanza kunijengea uwezo kumbe shinikizo la damu linaweza likamtokea mtu yoyote. Na ninachotakiwa kukifanya ni kuangalia mtindo wangu wa maisha. Haya maisha ninavyoyaishi, je, nayaishi katika namna ambayo itanisaidia kudhibiti ugonjwa au inanisaidia kujiweka kwenye hatari zaidi ya kupata magonjwa mengine yawe ya akili au yasiyo ya kuambukiza au hata yale mengine ya kuambukiza. Kwa ule mwenendo wangu unanisaidia. Kwa hiyo tangia nimegundulika nina tatizo la shinikizo la damu, ina maana kuna mtindo mpya wa maisha ambao ninauweka katika maisha yangu. Inawezekana kwamba nikawa nimetenga muda kwa ajili ya kufanya mazoezi, nikazingatia vyakula kutokana na yale maarifa ninayopata kutoka kwa watu wa lishe, lakini pia nikazingatia muda wa kupumzika, nikazingatia kutumia dawa zangu ipasavyo, na nikifahamu ya kwamba hata zile dawa ninavyozitumia ninazitumia huku nikitambua kwamba zinanisaidiaje. Lakini pia kuhudhuria kwenye zile kliniki kwa ajili ya kuweza kuzungumza na daktari au mtaalam kuhusiana na maendeleo yangu, kwa sababu ile ni sehemu mojawapo ya matibabu. Kwa hiyo kama kuna kitu kipya kimeonekana, watanisaidia na kulitatua kabla tatizo halijawa kubwa. Lakini ninapoacha kuyafanya hayo, ina maana najiweka kwenye hali ya uhatarishi zaidi, si tu kuendelea kuwa na ule ugonjwa au lile tatizo la shinikizo la damu, bali inanifanya pia hata kupata na yale magonjwa mengine ya akili ambayo yanatokana kutokana na hilo tatizo lilokuwepo. Kwa mfano magonjwa ya wasiwasi, magonjwa ya sonona, lakini pia magonjwa yanayotokana na msongo ambao unakuwa naupitia kwa wakati ule.